Wengi wanatamani kujua kuomba na wanawaza hivi wanaombaje na itakuwaje ili niweze kujua kuomba vizuri. Ninatamani sana Roho Mtakatifu aweze kunisaidia niweze kutoa mwongozo muhimu sana kwa mtu ambaye anatamani ajue kuomba vizuri. Ili ujue kuomba vizuri, lazima ujue kwamba tunamuomba nani. Tunamuomba Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Tunamuomba Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kumbuka kwamba lolote unaloliomba, ukiliomba kwa jina la Yesu Kristo, manake wewe unaomba vizuri. Lakini zaidi sana, kabla ya kuomba maombi yako, jitahidi kwanza kuomba rehema na msamaha mbele za Mungu. Msamaha na rehema mbele za Mungu ni kitu muhimu sana. Inakufanya uwe karibu na Mungu na inafanya Mungu aweze kuweka ukaribu na wewe. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa ni mtu wa kuomba msamaha na rehema mbele za Mungu. Jambo lingine ambalo ni jambo la muhimu sana na linaweza kusaidia, mualike Roho Mtakatifu katika maombi yako. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo utaona Roho anatusaidia kuomba, tena naomba kwa mzigo wa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo nataka nikuingizie kitu cha msingi sana kwamba unapoomba mwalike Roho Mtakatifu. Lakini jitahidi unapotaka ufanye maombi, basi maneno yako yasiyo matupu, uwe na andiko la kusimamia au andiko ambalo linaonyesha kwamba kweli unamuomba Mungu kwa neno lake. Yeremia sura ya 1 mstari wa 12, Bwana anasema, maana naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo yeye analiangalia sana neno lake. Unapoomba kwa neno, Mungu anaangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Jambo lingine, jitahidi kuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu. Hata kama unaona bado majibu hayajatokea, lakini katika maombi yako usiache kumshukuru Mungu katika yote ambayo amekutendea, kwa sababu Mungu anaangalia moyo wa shukrani. Umuhimu wa kushukuru kabla ya kujibiwa au kabla ya kuomba mambo mengine, alianza kutufundisha Bwana Yesu alipokutana na Lazaro aliyekuwa ananuka, amekufa na watu wamemkatia tamaa, lakini Yesu aliamini kwamba anaweza kufufuka, na imani yake ilikuwa kwamba wale watu ambao wamemzunguka waweze kuamini kwamba ametumwa na Baba yake wa mbinguni. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 41, basi waliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Imagine, hajapata majibu na Lazaro hajafufuka, anaanza kwa kushukuru. Kwa hiyo kushukuru ni kitu muhimu sana. Watu wengi tunakimbilia kupeleka mahitaji mapya, tunasahau kumshukuru Mungu. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu, haitakiwi kunungunika mbele za Mungu. Yaani hata kama kuna jambo limekuumiza, usipeleke manunguniko. Usinungunike mbele za Mungu, peleka hoja. Kama kuna jambo ambalo unahisi kwamba aliko sawa, unaonewa, peleka hoja. Unajua kwenye kunungunika mtu haupewi haki kwa kuonewa huruma, unapewa haki kwa haki. Yaani kwamba unastahili haki ndio unapewa haki. Kama kunungunika, kuna watu wanajua kunungunika vizuri sana na wanaweza kuwa wananungunika kuliko hata wewe. Kwa hiyo usinungunike mbele za Mungu, peleka hoja. Kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 21, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Ni vizuri sana unapoomba peleka hoja. Peleka hoja, semezana na Mungu, peleka hoja. Na ndio maana nikasema kwamba ni muhimu kutumia maandiko kumkumbusha Mungu ili kumfunga kwenye neno lake, ili kumbana Mungu kwenye neno lake. Ni vizuri kutumia neno. Ni vizuri unapoomba uwe na neno la kuambatanisha nalo. Jambo la msingi ni imani. Watu wengi wanaomba lakini imani ni kidogo. Anaomba hana imani, haamini kwamba inawezekana. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 22, Yesu akajibu akawaambia, muamini Mungu, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala usione shaka moyoni mwako, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa maana hiyo, unapoomba amini, tambua kwamba wewe ni mwana na unao mamlaka ya kuomba chochote, lakini lazima uweke imani. Watu wengi tunaomba lakini hatuna imani, tunaombewa hatuna imani. Unaombewa lakini unawaza tena, ngoja nione palipokuwa pananisumbua bado, mbona kama pananisumbua kidogo. Yaani inatakiwa uamini, maana imani ndio mtaji, imani ndio uponyaji, imani ni kila kitu katika maisha ya kiroho.
Mstari wa 21 kwenye ile Marko 11, no, mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia yoyote mnaoyaomba mkisali, amini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. My God. Kitu kingine cha msingi unapoingia kwenye maombi, ili uweze kuomba vizuri, lazima uwe ni mwepesi wa kusamehe na kuachilia, na usimpangie Mungu nini cha kufanya. Watu wengi anakuambia namuomba Mungu, lakini anampangia Mungu cha kufanya na anamwekea Mungu mipaka. Ondoa mipaka. Mungu atakafanya kwa njia yoyote, kwa namna yoyote. Yaani hiyo mipaka ndio inafanya Mungu asifanye, kwa sababu Mungu anataka afanye pale ambapo akili yako imefika mwisho. Yaani pale ambapo unasema kwamba nimechoka Mungu, siwezi tena, nahitaji msaada wako, pale ndio Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri kutokumwekea Mungu limit. Mungu anaweza kufanya kwa namna yoyote ile. Mungu ana njia nyingi, ana njia za bahari, ana njia za anga, ana njia nyingi kuliko za kibinadamu. Kwa hiyo usimwekee Mungu mipaka. Anaweza kufanya zaidi ya hivyo ulivyoomba. Anaweza kufanya kwa namna ya ajabu sana. Lakini pia muhimu sana kusamehe. Usiweke kinyongo ndani ya moyo. Watu wengi wana maombi lakini maombi yao yana uchungu. Yaani ndani yako unasikia uchungu. Sio uchungu wa kimungu, uchungu kuna vitu vinakuumiza. Uchungu kuna watu wanakuumiza. Kuna vitu hujaachilia. Wakati Marko hiyo 11 mstari wa 25, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa hiyo unapotaka uombe, kumbuka kusamehe mtu ambaye amekukosea. Kumbuka kuachilia ili Mungu aweze kutumia moyo wako kama madhabahu. Kwa hiyo kama moyo wako umebeba vitu vingi, Biblia inasema kwamba moyo una magonjwa mengi ya kufisha, nani awezaye kujua moyo? Moyo ukibeba maumivu na machungu, madhabahu hiyo inakuwa ni najisi. Uweze kukutana na Mungu. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia muongozo wa kujua kuomba vizuri. Kutana nami kwenye namba ya WhatsApp inayoonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa au Pastor Ndelwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.